Na mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ni kukaribishe sana katika sehemu ya 7 ya simulizi Ndoa ya Mashaka. Na kabla tujaendelea hapa na sehemu ya 7, ningependa kidogo tujikumbushe katika sehemu ya 6 tulipokuwa pale tumeishia. Katika sehemu ya 6 nakumbuka tuliona Amanda alikuwa amepata ujauzito mwingine na alikuwa amekwenda hospitali na daktari alithibitisha kweli Amanda alikuwa na ujauzito. Sasa Amanda anarejea nyumbani kwake na kumpa taarifa ile mme wake ambaye ni Bwana Peter, na Peter anaamua kumkumbatia Amanda huku akionyesha kwamba alikuwa amefurahia sana ujauzito ule. Lakini sasa baada ya Peter kumkumbatia pale Amanda, Amanda alianza kujihisi tofauti, alianza kuhisi tumbo lake likianza kumsokota na mwisho siku damu zikaanza kumtoka katika yale maeneo yetu yale. Sasa nini ambacho kiliendelea mpenzi msikilizaji? Kwa nini Amanda akitoa taarifa kwa mme wake inatokea hali ya namna hiyo? Huyo Peter ni nani? Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, majibu yako utayapata katika sehemu hii ya 7 na sehemu ambazo zinaendelea kwenye simulizi yetu hii ya Simulizi Arena. Peter ni nani na kwa nini hayo yote yanatokea kwa Amanda? Basi ungana nami, mimi hapa msimuliaji wako Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza ndio umeingia hapa kwenye channel ya Simulizi Arena, basi usiache kubonyeza hapo neno subscribe. Bonyeza neno subscribe alafu bonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya huo unapata simulizi zetu kwa wakati pindi tu tutakapokuwa tunazituma, na sio simulizi peke yake bali vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea hapa ndani ya Simulizi Arena Media. Basi ni kukaribishe sana kwa ajili ya kusikiliza sehemu ya 7 simulizi Ndoa ya Mashaka. Karibu sana. Basi Amanda alijikuta akishika tumbo lake huku akianza kulalamika. Jamani mwanangu, masikini tumbo langu, mwanangu. Alikuwa akilalamika pale Amanda huku akijinyonga nyonga, ila Peter aliamua kumuuliza kwa ukali kidogo. Vipi wewe? Una nini kwani? Mbona sikuelewi? Jamani Peter, tumbo langu linaniuma na damu zinanitoka. Nina mashaka na mimba yangu, huenda kuwa imetoka tena, alizungumza Amanda. Hebu nenda kajisafishe kwanza, maana mimi sikuelewi, alizungumza Bwana Peter. Na Amanda akatoka pale na kuelekea chooni na kukuta kweli damu zilikuwa zikimtoka. Kwa hiyo aliamua kuoga kabisa, kisha kurudi pale ndani na kuvaa halafu akamwambia mme wake, mme wangu, naomba twende hospitali tukajue nini tatizo. Hospitali? Hospitali kufanya nini? Mimi sioni maswala kuenda hospitali hapa. Jamani mme wangu, nilikwambia nimetoka kupima na nimekuwa na ujauzito. Ghafla sasa hivi tumbo linaniuma na bado linaniuma na damu zinatoka. Nina mashaka na mwanangu. Naomba twende hospitali tukapime tena. Unajua Amanda, usitaki kunichekesha. Mara ya mwisho ulivyotokewa na hali kama hiyo, nilikwambia ufanye nini? Uliniambia kwamba nikapumzike. Basi nenda kapumzike na hiyo hali itakwisha tu. Hapana mme wangu, nahitaji kujua imekuwaje kwa mtoto niliyembeba. Muda huu Peter kidogo alionekana kuwa mkali na kumfokea pale mke wake. Wewe mwanamke, usinione sababu mimi sio mwongeaji, Basi ufanye kazi ya kuniletea maigizo yako hapa. Mara ya kwanza umenitoa mkuku mkuku safarini nikiamini kwamba mke wangu ni mjamzito. Nimefika hapa ukaniletea maigizo yako. Siji tumbo kukuuma, mara damu siji kutoka. Na kesho yake ukakwenda hospitali na kuja na jibu kwamba mimba imetoka. Sasa leo umeondoka hapa asubuhi na kuniaga kwamba unakwenda sokoni, Alafu unarudi hapa unaniambia sijui umepima ujauzito na kukutwa na mimba.
Ghafla tumbo linakuuma, na mimba imetoka. Hivi nyinyi wanawake, Aliwaambia kwamba kitu pekee cha kumbembelezea mwanaume ni kumwambia kwamba una mimba ni nani? Ni nani ambaye amewadanganya nyinyi wajinga? Unaingia kwenye siku zako unakuja kudai kwamba heti mimba imetoka. Sijui ni nani anayekudanganya mwanamke. Peter alizungumza pale kwa ukali kidogo. Jamani mme wangu, nimepima kweli na kukutwa na ujauzito. Sio siku zangu. Hebu nitolee ujinga wako mimi hapa. Hebu nenda kapumzike huko kwanza, usinichanganye. Sijui niende hospitali, sijui niende hospitali kufanya nini hospitalini? Hebu nenda kapumzike huko. Peter aliongea kwa ukali kidogo, na vile alivyokuwa ameongea kwa ukali kiasi Amanda alitetemeka na kuamua kwenda kupumzika kweli. Sasa Amanda alipokuwa amejilaza pale kitandani alijikuta akilala sana. Yaani usingizi ulimpitia kwa nguvu zote, na katika usingizi ule alijiwa na ndoto kama ilivyokuwa siku zote. Alijikuta akijiwa na ndoto kama mimba yake ilikuwa ikitolewa kwa nguvu. Ila aliposhtuka alimkuta mume wake yupo pembeni yake, na tofauti kidogo na ukali aliokuwa nao mwanzoni. Wakati mume wake alikuwa mpole na kumkumbatia mke wake, kisha akaanza kumbembeleza alale, ambapo Amanda alilala tena hoi kabisa na hakushtuka tena mpaka siku ya pili ilipofika. Basi alipoamka alienda kuoga, ambapo mume wake alikuwa sebuleni akisoma gazeti ya michezo. Alipomaliza kuoga basi alijichunguza na aliona kwamba damu yake ilikuwa imekata, hazikuwa zikitoka tena kama mwanzoni. Kwa kweli ile hali ilikuwa imemshangaza sana Amanda, kuwa mimba inawezaje kutoka na damu kukata siku moja tu. Alijiuliza bila kupata jibu. Ila kitu pekee cha kumpeleka hospitali kwa muda huo ni kumdanganya mume wake, akijua kuwa hatari atomruhusu. Basi alienda kuvaa na kurudi pale sebuleni kwa mume wake, kisha akakaa naye karibu na kuanza kumwambia, "Mume wangu, nataka kwenda sokoni." Hivi Amanda, unanifanya mimi ni mtoto sio eh? Si umeenda sokoni jana wewe eh? Hata hivyo hakuna cha umuhimu ulichorudi nacho jana sokoni zaidi ya njegere tu. Aya, leo unataka kwenda kufanya nini? Aliuliza pale bwana Peter. Lakini Amanda wala hakuwa na jibu lolote lile. Basi aliamua kuinuka na kumwambia mume wake kuwa anakwenda kupika. Ila mumewe alimwambia tena, hebu kaa hapa chini. Amanda alikaa, kisha mume wake akamwambia, naomba nisikilize Amanda, twende ukanipe haki yangu. Peter, jamani, yaani jana tu mimba imetoka na leo nataka kweli haki yako, alafu mimi nataka kwenda kupika. Amanda, hivi wakati na kuoa kuna mahali nilikwambia sijui kupika au sijui kufua, sijui kuosha vyombo, mimi sijui kusafisha nyumba yangu eh? Kuna mahali nilikwambia hivyo? Hapana mme wangu. Okay, sasa angalia, nyumba hii nimeisafisha na vyombo vilivyokuwemo nimeosha na nguo zangu nimefua, na kwa taarifa tu ni kuwa zile njegere ulizokuja nazo nimeshazipika tayari. Nimefanya hayo yote leo ili ujue kwamba sijakuoa ili uje upike hapa, ufue hapa, usafishe nyumba ama kuosha vyombo. Umesikia? Hizo ni kazi tu ambazo mtu yoyote anaweza kuzifanya. Nimekuoa ili nipate tendo tu. Umenisikia? Na hiyo ndio furaha yangu. Aya Amanda, twende chumbani ukanipe haki yangu sasa hivi. Alizungumza pale kidogo bwana Peter, na kiukweli Peter ananifurahisha mpaka mimi. Yaani yeye muda wote anachowaza ni mambo yetu tu yale. Yaani yeye sijui masuala ya kufua, kupika, kufanya nini, yeye ajali hilo. Anachojali kwamba mke wake Amanda akampe tu haki yake. Na kiukweli Amanda alimwangalia pale mume wake pasipo kummaliza, ila wala hakuwa na namna zaidi ya kufuatana na mume wake chumbani ili aweze kwenda kumpatia haki yake hiyo. Amanda alikuwa akifanya tendo hili Sio kwa lengo tu la kufurahi, ila lilikuwa ni kulinda ndoa yake. Hakuwa akifurahia tendo hilo la ndoa, ila lilikuwa tu ni kumfurahisha mme wake ambaye ni Bwana Peter. Sasa tutoke pale kwa Amanda na mme wake ambaye Bwana Peter, yeye mzee tu wa kutaka tendo kila muda. Twende nyumbani kwa kina Diana pale. Leo hii Diana alitumwa ujumbe na Baraka, na alifungua ujumbe ule na kuanza kusoma. Mpenzi, jaribu kumuuliza mama yako kuwa mahari nitapangiwa shilingi ngapi. Ulikuwa ni ujumbe ambao ulikuwa umetoka kwa Baraka na ulikuwa umeingia katika simu ya Diana. Basi muda kidogo Diana alikuwa ameitwa na mama yake. Kwa hiyo alikwenda pale kumsikiliza, ambapo mama yake alianza kumsema na kumdai hela yake iliyobaki. Wewe mjinga, umeenda kusuka nywele zako, ziko wapi? Unanifanya mimi ni mtoto mdogo eh? Yaani usuke nywele juzi alafu leo ufumue? We Diana, hivi una akili kweli wewe? Ah, mama jamani, lakini si nilipendeza. Kupendeza sio tija. Swala ni kwa nini ulinidanganya? Alafu huyo mchovu wako huyo ameweka shilingi 10,000. Kwa hiyo naomba unipatie 10,000 yangu nyingine, naitaka sasa hivi, alisema mama yake, na kiukweli hakuonyesha kabisa kama alikuwa na mzaha. Sawa mama, nimekuelewa, nitakuletea hela yako. Sio kuniambia umenielewa tu. Unatakiwa uchukue hatua kwanza. Una madeni mengi sana kwangu ujue, wewe pamoja na huyo mme wako mtarajiwa huyo. Sijui kama atalipa hela yangu jamani. Huyo mme wako huyo sijui nisemeje aisee. Diana, Diana, alizungumza pale mama yake, na kiukweli Diana alikuwa akimwangalia pale mama yake, kisha akamuuliza, mama, hivi mahari yangu mtapanga shilingi ngapi? Ya nini sasa? Mwambie ajipange tu. Ila mama, we hujui tu. Sijui nini? Asijua kama huyo mwanaume wako ajielewi ni nani. Hata tumsubiri tu kwenye mahari. Yaani sijui kama, yani mimi nakwambia Diana, Diana. Sasa mama, si ungeniambia mahari ni kiasi gani tu mtapanga? Diana, mbona una wasiwasi hivyo? Nitajaribu kushawishi wajomba zako ili mahari iwe kwenye 500,000, maana wale wasijipanga mahari kama yapita kwa Amanda. Amanda aliletewa mahari kubwa hapa ujue, alizungumza pale mama yake. Sawa mama, sawa, hamna shida. Basi muda kidogo simu ya Diana ilianza kuita. Kwa hiyo Diana akainuka pale na kwenda kuongea nayo chumbani, kwani pale mama yake hakupenda kabisa, na ukizingatia mpigaji mwenyewe alikuwa ni Baraka. Basi alifika chumbani na kuanza kuzungumza na Baraka. Niambie mke wangu, njoo basi tuongee. Baraka, sawa nakuja lakini. Diana alimuaga pale mama yake na kusema kwamba alikuwa akielekea kwa rafiki yake ambaye ni Recho mara moja, maana alijua akisema kwamba anakwenda kukutana na Baraka basi lingekuwa tatizo pale nyumbani kwao. Mama yake asingeweza kabisa kumkubalia. Alafu huyo Recho wako huyo ndio anakulisha ujinga. Yaani ukirudi hapa unafanya mambo ya kijinga na kujidai Recho sijui kasema. Yaani wewe bwana, aya nenda huko usije ukasema na kuzuia na marafiki zako, alisema mama yake baada ya kuagwa pale. Kisha Diana akaondoka zake na kuelekea alipopanga kukutana na Baraka. Alifika na kumkuta Baraka pale, kisha wakaanza kuzungumza. Bora umekuja Diana mke wangu. Kuna mambo ya muhimu sana nataka tujadili hapa mimi na wewe. Mama mkwe kasema mahari kiasi gani? Mama amesema mahari itakuwa shilingi 500,000. Yote hiyo. Ila nitajitahidi hivyo hivyo tu. Ila mpenzi wangu, mambo haya ya mahari inabidi unisaidie kidogo wakati mimi napanga maisha.
Haya mambo ya mahari haya unisaidie saidie kidogo, si unajua tena mke wangu. Lazima ni kidogo niwe na maisha mazuri ili nikikuchukua pasiwe na tabu tabu hivi, si unajua mke wangu bwana. Sasa Baraka, mimi nitakusaidiaje hapo? Tafuta kazi ujishikize Diana, eh? Tafadhali tafuta kazi ujishikize. Sitaki kuumbuka kwenu, maana yale maneno ya mama yako yaliniingia sana akilini. Kila nikitembea yani sijisikii vizuri kabisa. Na kuomba Diana wangu, tafadhali tafuta kazi. Sawa Baraka, basi nitajitahidi tu. Okay, sawa. Alafu kesho nitakuhitaji mke wangu kwa ajili ya faragha kidogo. Kwa hiyo tutachukua muda, si unajua tena. Sawa, nimekuelewa. Okay, basi usiniangushe mke wangu, si unajua ninavyokupenda. Sawa, usijali Baraka wangu, alijibu pale Diana. Na kiukweli Diana alikuwa akimpenda sana Baraka. Basi walizungumza pale na kuagana, na moja kwa moja Diana alikwenda kwa rafiki yake ambaye ni Recho kwa ajili ya kuomba ushauri. Alimkuta yupo kwao, maana hata yeye hakuwa na kazi yoyote ya kufanya. Basi alianza kuongea naye na kuanza kumweleza alivyokuwa ameambiwa na Baraka. Shoga yangu, hivi unadhani kwamba hiyo ni ajabu? Usiwaone watu wapo kwenye ndoa. Wengine wamesaidiwa kulipa mahari za wachumba zao. Siku hizi mambo ni kusaidiana shoga yangu, eh? Yaani yale mambo ya kumwachia mwanaume sijui alipe mahari mwenyewe yameshapitwa na wakati. Yaani kwa sasa ni kusaidiana na mwanaume. Si unajua wazazi nao wanapendaga kupanga vitu bila kujali hali za watoto wao. Yaani mnasaidiana kwa kweli, sio tatizo lolote lile. Hapo si unaona mahari kwamba ni 500,000, ila atakuwa amepangiwa vikorokoro kibao vinaweza kufika hadi 300,000. Basi unasaidiana na mwenzako. Yaani maisha ni kusaidiana kwa sasa. Umesikia shoga yangu? Alisema Recho. Na kiukweli Recho yeye ndiye alikuwa mshauri mkubwa sana wa Diana, na alikuwa akimjaza ujinga huyu mwanamke mshenzi huyu. Ila Recho rafiki yangu, mimi sina kazi ujue. Diana, sema kama upo tayari kufanya kazi yoyote ni kuunganishe kiwandani, anakufanyia kazi kaka yangu, alisema Recho, na alikuwa akimwangalia pale rafiki yake Diana. Kwani wewe hutaki kazi hiyo? Uwi, hapana ise. Yaani pale watu wengi ni wasio na vyeti na darasa la 7, ila elimu yangu mimi ya kidato cha 6 nikafanye kazi kiwandani. Hapana ise. Labda niwe kiongozi ila sio kwa kazi za pale, aliongea pale Recho. Basi niunganishe mimi bwana, hata kama nimeisha kidato cha 4, basi mimi nitakwenda kufanya kazi hapo hapo. Sawa, basi ngoja kaka yangu akija hapa nitamwambia, maana ana mtindo wa kuja hapa kila Jumamosi. Sawa shoga yangu, mie kazi yoyote nitafanya tu, bora kupata kipato, alisema Diana. Mimi sitaki huo ujinga. Kuna maombi ya kazi nimetuma sehemu mbalimbali, ndio nasubiri kuitwa. Unajua nimesoma sekretari, eh? Kwa hiyo hiyo kazi ndio naweza nikaifanya, ila kiwandani hapana. Wangeniweka kiongozi labda ningeenda kufanya, ila kufanya kazi kama punda hapana. Na elimu yangu hii siwezi, siwezi kabisa, alisema pale Recho. Yaani Recho na Diana walikuwa ni marafiki ambao kidogo walikuwa hawajapishana sana, na hata tabia zao kidogo hazikuwa zimetofautiana sana, japokuwa Recho yeye kidogo alikuwa kama na mashauzi fulani hivi. So unajua tena wanawake wa mjini, wanawake wa kwenda na fashion, ndivyo Recho alivyokuwa. Lakini Diana kidogo alikuwa tofauti. Yeye alikuwa akisema kwamba kazi yoyote anaweza akaifanya ili mradi tu aweze kupata kipato. Sawa Recho, mimi itanifaa hiyo hiyo kazi nitaifanya tu. Kiukweli Diana yeye wala hakuwa mchaguaji. Na yeye hakujua tu jinsi ya kutafuta kazi. Ndio maana alikuwa nyumbani kwao kwa muda mrefu. Basi wakazungumza pale Kisha wakagana pale na Diana alirejea nyumbani kwao. Kesho yake kama walivyokuwa wamepanga na Baraka, alimdanganya tena mama yake kuwa anakwenda kuonana na Recho kwa kusingizia swala la kuambiwa kwamba Recho alikuwa akimtafutia kazi. Huyo Recho mwenyewe kazi hana. Sasa atakutafutia kazi wewe. Yani wewe Diana wewe, wewe Diana wewe. Jamani mama, atanitafutia tu, maana kuna kazi zingine Recho yeye hazipendi au hawezi kuzifanya, ila mimi nitaziweza. Aya sawa, nenda tu, alisema pale mama yake na Diana. Na moja kwa moja Diana alienda kuonana na Baraka. Na siku hiyo walikwenda kwenye chumba cha rafiki yake na Baraka, ambapo alifanya mambo yao huko hadi jioni ilipofika. Na mwenye nyumba alipokuwa amerejea, Diana pamoja na Baraka walijiandaa kwa ajili ya kuondoka. Baraka alimshukuru sana rafiki yake yule, kisha wakaondoka. Sasa wakiwa njiani, Diana alianza pale kulalamika. Baraka, haya mimi ndio mambo nisiyoyapenda. Yaani kwa rafiki yako tunakosa uhuru kabisa. Mfano kama pale alishakataza tusilale kitandani kwake, yani juu pale hakuna uhuru. Ona karudi mapema hadi tunaondoka bila hata ya kuoga. Kiukweli sijapenda kabisa Baraka. Ah, Diana, usijali bwana, tukianza maisha yetu tutakuwa huru. Kweli. Yaani bora hata tuanze maisha yetu, maana nimechoka haya maisha kwa kweli. Maisha gani haya? Yaani hakuna uhuru kabisa, ni kujitesa tu. Diana aliendelea pale kulalamika. Basi usiongee sana mpenzi wangu na wewe, Safari ijayo tuwe na pesa ili twende basi katika nyumba za wageni guest, alisema Baraka. Baraka, wewe si ulisema umeanza kazi wewe? Ndiyo, nafanya kazi kwa sasa, ila pesa ile ni kwa ajili ya maisha yetu. Usione kwamba sijui vipi Diana, jua kwamba najitahidi ili tuje kuishi vizuri. Sawa, nimekuelewa mme wangu, nimekuelewa. Basi walitembea na kuachana njiani, kisha Diana akaelekea nyumbani kwao. Lakini Diana alipokuwa amefika pale nyumbani kwao, alimsikia Recho akiagana pale na mama yake. Yaani ina maana kwamba Recho alikuwa amekwenda pale nyumbani kwao pasipo Diana kujua. Ikabidi sasa Diana ajibanze sehemu kidogo ili Recho akitoka pale amuulize, maana alijua akiingia basi pale mama yake lazima atamsema tu. Sasa wakati Recho anaondoka ndipo Diana alipomuita, kisha akamsogelea na kuondoka naye. Diana, ulikwenda wapi? Maana mama yako amesema kwamba ulimuaga unakuja kwangu, alafu kwetu ujaja. Ulienda wapi? Oh, shoga yangu, ni stori ndefu. Nipe habari kwanza. Diana, nimeongea na kaka, amesema kesho Jumatatu asubuhi nenda pale kiwandani alafu mpigie simu, atakuingiza maana Ijumaa kuna nafasi zimetangazwa, alisema pale Recho. Recho, kweli mimi nina bahati. Nipe namba za kaka yako basi. Kweli Diana una bahati, maana nasikia kuna watu wamesota pale wiki nzima, ila wewe namwambia tu kaka yangu amekubali. Una bahati sana Diana, alisema pale Recho. Na kikweli Recho alikuwa akimpenda sana rafiki yake ambaye ni Diana. Kwa kweli Mungu ni mwema kwangu. I say, Mungu ni mwema sana kwangu. Basi Diana baada ya kuzungumza vile, Recho alimpatia pale namba za kaka yake, ambapo Diana alizitunza kwenye simu yake. Kisha Recho alimuuliza tena Diana, ila tuongee ukweli Diana, leo umetoka wapi? Acha tu shoga yangu, we acha tu. Niache nini sasa Diana, eh? Umetoka kufanya mapenzi wewe? Jamani Recho nawe, kwa nini unasema hivyo? Na kusikia unanukia harufu ya jasho la mwanaume, inaonyesha mlivyomaliza tu mkaondoka bila hata ya kuoga. Jamani Diana, alizungumza pale Recho, na kama kweli Recho alikuwa amesikia kiharufu fulani hivi cha jasho.
Hatari, yani Baraka yeye alikuwa akigongea mageto rafiki zake na anaondoka na mchumba wake pasipo kupitia kuogaoga kidogo. Kwa hiyo kana karufu fulani hivi Lecho alikuwa amekasikia. Na wewe hebu ngoja nirudi nyumbani bwana, maana utaanza kunichamba hapa mpaka nikome. Na kweli ningekuchamba, alafu mama yako atagundua na anakuambia ukienda hivyo labda ufike na kwenda kuoga moja kwa moja. Alizungumza Lecho na basi Diana akawa anajinusanusa pale, kisha akamwambia rafiki yake, asante sana kwa kuniambia rafiki yangu. Ila Diana, unapenda sana mapenzi rafiki yangu. Alizungumza pale Lecho na kuondoka. Basi Diana alisogea pale nyumbani kwao na kuanua kanga kwenye kamba na kupitiliza moja kwa moja bafuni. Kisha akaloweka zile nguo zake na kuingia ndani kwao. Alimkuta mama yake akiwa sebuleni na kumsalimia. Aya, umetoka wapi wewe mwana Isaya huyo usijua vibaya eh? Maana huyo Recho alikuwa hapa. Umetoka wapi Diana? Aya, niambie. Mama, nilienda kutafuta kazi. Yaani huwezi amini, wakati narudi nimeanguka pale kwenye mtaro, ndio maana nimepitiza kuoga moja kwa moja na kuloweka nguo zangu. Alizungumza hivyo Diana, na Diana kidogo alikuwa ni muongo muongo kwa kweli. Na mama yake aliamua kuacha tu kumuuliza swali jingine zaidi ya kumpa pole ya kuanguka, kisha kumpa ujumbe wa Recho kuwa kesho yake anatakiwa kwenda kazini. Alafu Diana alienda chumbani kwake na kujiona kwamba alikuwa ameshamalizana kabisa na mama yake kwa mtindo huo. Kesho yake mapema kabisa Diana alijiandaa na kwenda kiwandani alichokuwa ameelekezwa. Kisha alifika pale na kuwasiliana na kaka yake Recho ambaye alikuja pale kwa mara ya kwanza. Kaka yake Recho alimuona binti Diana na kuanza kufahamiana pale. Karibu sana. Mimi ndiye kaka yake na Recho, naitwa Dani. Asante kwa kukufahamu. Na mimi ndio Diana. Walizungumza pale Diana pamoja na Recho na kila mmoja alikuwa amejitambulisha. Basi Dani akamuingiza pale Diana kule kiwandani na kwenda kumuonyesha kazi ambazo alikuwa anataka kuzifanya, na kisha alimkabidhi kwenye mkuu wa kitengo cha kazi zile. Mdogo wangu huyu, naomba mzingatie. Sawa, hakuna tatizo mkuu. Baada ya mazungumzo yale, yule kiongozi wa idara alikwenda kumuonyesha Diana mahali pa kazi na kazi za kufanya. Kiukweli Diana alifurahi sana kuanza kazi. Yaani alijiona ni mtu mwenye bahati sana na alipanga kufanya kazi kwa bidii zote ili kupata pesa za kumwezesha kufanikiwa katika mipango yake yeye na Baraka. Basi muda wa kazi ulipokwisha, alitoka na kuanza kuelekea nyumbani kwao. Ila leo alikutana na mbibi njiani, yani mbibi hivi. Yule bibi alimwambia Diana, wewe msichana wewe una bahati sana, ila mwanaume uliyekuwa naye sio sahihi kwako. Alizungumza bibi yule. Kivipi? Siku utakapoamua kuachana naye utanielewa kwa nini. Alizungumza tena bibi yule. Kisha yule bibi aliondoka zake. Diana alikuwa akimwangalia tu na kusema, yani vizee kama hivi ndio vinashikwaga na uchawi hivi. Ha! Sasa ndio maneno gani ananiletea hapa? Sijapenda kwa kweli. Baada ya kusema vile, Diana akaendelea na safari zake za kurudi nyumbani kwao. Sasa kwa upande wa dada yetu kule Amanda na kijana wetu Peter yule mzee wa kudai haki yake muda wote. Leo Amanda tena alijitahidi kumwaga mume wake kwamba anakwenda sokoni. Ila kwa vile zilikuwa zimepita siku tatu, mume wake alimruhusu, ambapo moja kwa moja Amanda yeye alielekea tena hospitali kupima mimba yake, ambapo aliambiwa kwamba mimba yake ilikuwa imetoka. Hakuwa na raha kabisa binti Amanda. Kisha alikwenda sokoni na kurudi nyumbani kwake. Alimkuta mume wake akiwa ametulia tu na kumuuliza, na leo umerudi na jipya gani kutoka huko sokoni? Peter alimuuliza pale Amanda.
Hakuna jipya mme wangu. Ah, hakuna jipya. Hujaenda hospitali wewe? Peter alimuuliza pale Amanda. Ilibidi Amanda kidogo amdanganye mme wake ili aone kama kuna kitu atagundua. Ila alipomdanganya wala mme wake akuongezea neno zaidi ya kumwambia. Okay, sawa. Naomba twende chumbani ukanipatie haki yangu sasa hivi. Alizungumza vile bwana Peter, na kiukweli Amanda alikwenda tu, ingawa kiukweli akupenda kabisa hali ile. Na walipofika chumbani Peter alimwangalia mke wake na kumwambia, inaonyesha kila ninapodai haki yangu upende kabisa, Yaani na kukosesha raha kabisa. Ila utambui kwamba hii ndio kitu ambacho kimenifanya nilipe mahari nyumbani kwenu na kukuoa. Amanda, acha kuwa na mawazo finyu kuwa mimi ni katili. Hapana. Au nipo tofauti na wanaume wengine. Yaani wanaume wote duniani tupo hivi. Starehe yetu ni moja tu. Tofauti na nyinyi mna starehe nyingi sana. Mara umbea, mara usengenyaji, sijui kuropoka ropoka mambo, ila sisi starehe yetu ni moja tu ambayo ni tendo. Ya. Ila kesho kuna bibi nitakupeleka ili aongee na wewe kuhusu masuala ya ndoa. Nahisi mama yako akukupeleka unyagoni wewe. Alizungumza vile bwana Peter. Ila Peter kidogo amezungumza maneno ambayo yako sahihi kidogo, lakini sio kwa wanaume wote. Jamani, starehe ni moja tu, hapana. Kuna starehe nyingi, kuna gambe na vitu vingine, lakini ndio ilikuwa starehe kubwa sana hasa kwake yeye, na of course kwa wanaume wengi hiyo ni starehe kubwa, lakini kuna mambo mengine ambayo yanatakiwa kufanyika. Sasa Amanda yeye alikuwa akimwangalia tu mme wake na alikubaliana na ile alichokuwa amekizungumza. Basi baada ya hapo alikwenda jikoni kupika, na Amanda alikuwa akipika huku akiimbaimba pale. Muda kidogo mme wake alikwenda jikoni pia na kumwambia, sikujua kama mke wangu una sauti nzuri kiasi hiki. Da, kweli nimeoa jamani. Ila Amanda, naomba uzime jiko tafadhali, ukanipe haki yangu tena sasa hivi. Ese, yani nina hamu na wewe kila muda. Jamani mme wangu, si muda mfupi tu nimetoka kukupa haki yako huko chumbani, unataka tena sasa hivi? Oh, Amanda, sasa si sauti yako imenipa hamasa jamani mke wangu. Hebu naomba uzime jiko basi twende, nahitaji haki yangu sasa hivi. Hey, alisema bwana Peter. Na basi Amanda ikabidi tu azime jiko lake na kwenda kumpa haki yake mme wake, maana hakuwa na namna yoyote ile ya kumkatalia mme wake. Usiku ulipoingia, Peter alimpigia simu yule kijana wa chakula na kuwaletea tena pale chakula, na kama kawaida hakumruhusu Amanda kusalimiana na yule mtu. Kisha wakaingia ndani na kula chakula kile. Na baada ya hapo, kama kawaida, Peter alidai tena haki yake, hivyo alikwenda chumbani. Kesho yake Peter alimtaka mke wake ajiandae kisha waende naye mahali ambapo palikuwa na mwanamke wa makamo kidogo, na Peter alimwacha hapo Amanda azungumze na mwanamke huyo. Alikuwa ni bibi fulani hivi wa makamo, na walikuwa wakizungumza kuhusu masuala ya ndoa. Mjukuu wangu, karibu sana. Mumeo amesema nikueleze kuhusu ndoa, alizungumza bibi yule baada ya kubaki wawili tu. Ndiyo, naomba unieleze bibi. Yaani mimi sielewi, huku chini kuna niuma sana kiasi kwamba sina raha kabisa. Yaani mume wangu kila mara yeye anataka. Je, ndo kawaida hii bibi? Aliuliza pale Amanda. Ah, mjukuu wangu, hiyo ni kawaida tu. Yaani hiyo ndio sababu kubwa ya mme wako kukuoa. Hakuna sababu nyingine. Unataka kutambua hilo. Starehe ya mwanaume iko huko, na usipompa unaweka nafasi ya yeye kutoka nje ya ndoa yako. Jamani bibi, Ndio kila muda anataka tu. Ndio, kila akitaka wewe mpatie. Yaani kama kuna kazi unafanya alafu yeye anataka, basi simamisha kazi hiyo kwanza, alafu nenda kampatie. Haijalishi unafanya kitu gani, sijui unapika, sijui unafua, sijui unaosha vyombo, unasafisha sijui nyumba. Wewe kila muda akiwa anataka, yani inatakiwa ujiweke tayari kwa ajili ya kumpatia mme wako. Huyu ni mme wako, usipokuwa makini atatoka nje ya ndoa na uanze kulia wewe peke yako, alizungumza yule bibi. Ila bibi, mimi nachoka sana ujue, alafu naumia. Ni kweli kabla sijaolewa nilikuwa natamani sana ndoa, ila kwa sasa nimechoka jamani, nimechoka kabisa. Mjukuu wangu, ukikuta unaongea na watu kuwa umechoka ndoa yako sababu ya mmeo kutaka haki yake, kiukweli watakucheka sana. Bibi, sio kwamba mimi hapa nataka kuiacha ndoa yangu, naipenda sana, ila najihisi kuumia. Mimi sitaki kuiacha ndoa yangu. Sitaki kuachika. Nisaidie basi bibi yangu. Aya sawa mjukuu wangu, kuna dawa nitakupa, utakuwa unaitafuna saa 8 za usiku. Ni nzuri sana, yani itakuwa unajihisi hamu na wewe pia kila muda wa kumsaidia mume wako kutimiza haja zake, alizungumza yule bibi. Basi yule bibi alienda kumtolea Amanda dawa na kumkabidhi na kumwambia, itumie hii dawa kwa wiki 2, yani kila siku usiku saa 8 uamke na uitafune, umesikia? Sawa. Ila nikipitiliza je? Wewe tafuna tu, hakikisha haifiki saa 10 alfajiri, umenisikia? Sawa, nimekusikia bibi. Basi baada ya mazungumzo hayo kati ya yule bibi pamoja na Amanda, Peter alifika pale na kumchukua mke wake na kurudi nyumbani. Walipofika tu Amanda akataka kumweleza walichokuwa wamezungumza na yule bibi, ila mume wake alimzuia kama kawaida. Mke wangu, sijui kama bado haujanisoma vizuri. Mimi habari za kuelezwa yaliyoongeleka huwa sizipendi. Yaani habari za story huwa sizipendi kabisa. Kwa hiyo cha kunipa sasa hivi hapa kidogo labda ni haki yangu tu. Aya, twende chumbani. Alizungumza tena bwana Peter. Ni kiukweli Peter yeye ni mambo ya kudai haki yake tu, hakuna kingine alichokuwa akikitaka. Basi Amanda alienda tu chumbani kwa sababu alikuwa ameshapata mafunzo kutokea kwa bibi yule na kwenda kumpatia haki yake mume wake. Basi usiku ulipokuwa umefika, wakati Amanda amelala, alijiwa na ndoto ya yule mwanamke. Yule mwanamke wa kulia muda wote, yule mwanamke ambaye mimi nimempa jina la Kigagula, yule mwanamke asiyekuwa na haya yule. Alimpa Amanda ule ujumbe wa ndoa ya mashaka. Alimtokea Amanda katika ndoto yake. Amanda, usije ukathubutu kuitafuna hiyo dawa. Haikufai. Haikufai, usije ukatafuna Amanda. Tafadhali. Kiukweli Amanda alishtuka sana kutokea usingizini na kuangalia muda, aliona kwamba ilikuwa ni saa 8 za usiku. Akainuka na kwenda kwenye mkoba wake kuchukua ile dawa. Ile sauti ya kwenye ndoto ya kumwambia kwamba asitafune dawa ile ilikuwa ikimrudia. Basi akarudisha ile dawa kwenye pochi yake pasipo kuitafuna na alirudi pale kitandani kwa ajili ya kulala. Amanda alikuwa akifanya hivyo mara zote mpaka wiki 2 pale zilipokuwa zimekwisha bila ya Amanda kutumia dawa ile. Maana ndoto ile ilikuwa ikimjia mara kwa mara kwamba asitumie dawa ile. Na alipokuwa akishtuka ilikuwa ni saa 8 za usiku. Yaani mara zote Amanda alikuwa akiota ile ndoto na kila alipokuwa akishtuka ilikuwa ni saa 8 za usiku. Yaani yule mwanamke ambaye yule Kigagula, yule mwanamke ambaye muda wote alikuwa akilia, mwanamke alikuwa akilia muda wote, alikuwa akimtokea Amanda na kumwambia kwamba asitafune dawa ile, na kweli Amanda alikuwa akimsikiliza mwanamke yule. Basi Amanda mara zote alipokuwa akitokewa na mwanamke yule alikuwa akiinuka na kwenda kwenye mkoba wake ili atafune dawa ile, lakini alijikuta tu akiiacha ile dawa. Hakujua ni kwa nini imekuwa vile. Ila wiki zote 2 zilipita bila ya yeye kutafuna dawa ile.
Sasa siku hiyo Amanda alijihisi kuwa huenda amebeba ujauzito mwingine, ila hakutaka kabisa kuelekea hospitalini zaidi ya kwenda kwenye duka la madawa na kununua kipimo cha kupimia mimba. Alitaka apime mimba ile akiwa nyumbani, ili kama ipo basi mume wake ashuhudie kama kweli alikuwa ni mjamzito, asimpe tena lawama kwamba alikuwa ni muongo. Basi alimkuta mume wake ndani kama kawaida, na yeye akakwenda kukojoa na kuweka mkojo kwenye kikopo, kisha akakwenda chumbani kwao kupima ujauzito. Akaona ile mistari ikiashiria kwamba alikuwa na ujauzito. Amanda alitabasamu na kumuita mume wake, kisha akaanza kumweleza huku akimuonyesha kile kipimo. Mume wangu, ona, nina mimba tena. Yaani leo nimeamua kupima mwenyewe hapa nyumbani, alisema Amanda kwa furaha sana. Oh, hongera sana mke wangu. Ebu nipe hicho kipimo nikione. Amanda alimpatia Peter kile kipimo na kweli alikiangalia. Kilionyesha kuwa Amanda alikuwa ni mjamzito. Muda ule ule Amanda alihisi tumbo kuanza kumsokota na damu kuanza kumtoka. Kwa kweli ile hali ilimchanganya sana Amanda. Alijikuta akimwambia pale mume wake, kwa kweli hapana. Yaani ghafla tumbo limeanza kuniuma tena na damu kunitoka. Ah, hapana. Lazima niende hospitali leo, alizungumza Amanda, na kidogo kama alikuwa amestaajabu hivi. Sasa unakwenda hospitalini kufanya nini sasa Amanda? Nataka kujua tatizo ni nini mpaka mimba zangu zinaharibika hivi, alizungumza pale Amanda, na kiukweli alikuwa amekusudia kufanya vile. Siku hiyo Amanda hakutaka kabisa kupoteza muda. Alijiweka tu kitambaa na kutoka pale kwenda hospitalini. Ila Peter alimzuia kwamba asiende popote. Hapana mme wangu, kwa leo hapana, lazima niende tu. Amanda alikuwa akilazimisha kutoka aelekee hospitalini, ila alishangaa ghafla akipigwa kibao na Peter. Yaani alijihisi mpaka kizunguzungu kwa jinsi kibao kile kilivyokuwa kimemuingia barabara. Alijihisi kizunguzungu Amanda. Sasa kwa nini Peter anamkataza Amanda asielekee hospitalini kwa ajili ya kuenda kupima ujauzito? Na kwa nini kila akipata taarifa tu mimba ya Amanda inatoka? Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, hayo ni maswali hata mimi najiuliza kuhusu simulizi ya Ndoa ya Mashaka. Na nikwambie kwamba tumefika tamati ya sehemu ya 7 na tutaendelea hapa na sehemu ya 8 kunako majaliwa. Wewe unahisi nini ambacho kitatokea katika simulizi yetu hii ya Ndoa ya Mashaka? Najua utakuwa na maswali mengi, lakini yatajibiwa katika sehemu ambazo zinazofuata za simulizi hii ya Ndoa ya Mashaka. Hapa tumefika tamati katika sehemu ya 7, kwa hiyo tutakutana tena katika sehemu ya 8. Na usisahau muda wote ulikuwa nami msimuliaji wako Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na kama ni mara yako ya kwanza ndio umeingia hapa kwenye channel ya Simulizi Arena, basi usiache kubonyeza hapo neno subscribe. Ujue ili unapata vitu vitamu namna hii, simulizi tamu kama hii ya kutisha hii. Ujue ni bonge moja la simulizi. Ubonyeze hapo neno subscribe ili usiwe unapitwa. Yani tukiwa tunaposti tu simulizi hii itakuwa inakufikia hapo moja kwa moja. Unabonyeza neno subscribe, alafu unabonyeza hapo alama ya kengele. Na usiache kuwashirikisha marafiki zako kama nao wanapenda kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Basi mimi niseme kwamba sina la ziada zaidi ya kusema asante sana. Tukutane katika sehemu inayofuata tujue nini ambacho kiliendelea, na itakuwa ni sehemu ya 8, simulizi Ndoa ya Mashaka. Bye bye na siku njema.